Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inakuja inateketezwa ili akubaliwe na Mungu. Lakini jambo la pili tunaliona hapo ni kwamba hiyo sadaka kuteketezwa inapoletwa, huyu mwenye kuleta hiyo sadaka anachukua mkono wake anaweka kwenye kichwa cha ile sadaka. Yaani kama ni ng'ombe anaweka pale kwenye kichwa cha ng'ombe mkono pa. Amen. Akishaweka mkono wake anachukua anaenda anamchinja. Bwana asifiwe sana. Sasa neno kuweka mkono wake juu ya kichwa inatafsiriwa kwamba ni kuzihamisha dhambi zake na kuziweka juu ya mnyama. Huyo mnyama anazibeba, anakwenda kuteketezwa pamoja na dhambi za huyu mtu. Huyu mtu anakubalika mbele za Mungu. Amen. Kitendo cha huyu mwenye sadaka kumbandika mkono ng'ombe, maana yake anahamisha maovu yake, anahamisha dhambi zake, anaziweka juu ya mnyama yule. Yule mnyama anapokwenda kuteketezwa, ile sadaka inakuwa harufu ya kupendeza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ilikuwa ni unabii, ilikuwa ni utabiri vile ambavyo Yesu atabeba dhambi zetu, atakwenda nazo msalabani, na pale atajitoa mzima mzima kwa ajili, yani dhambi zetu zinawekwa juu ya Bwana Yesu. Lilikuwa ni tendo linaloashiria dhambi za huyu mtu anaziweka juu ya mnyama, alafu anakwenda yule mnyama anachomwa, anateketezwa. Tuko pamoja, tumishi wa Mungu. Tuko kwenye majira ya Pasaka. Ni vizuri ukaelewa kiini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sadaka hii makuhani walikuwa hawali hata finyango moja. Nyingine zile zilikuwa kwenda chukua, jamani mpeni paja ya kuhani. Sadaka nyingine mpeni paja, jamani chukueni ubavu, chukueni chokidari. Mnakumbuka watoto wa Eli, eh? Si mnakumbuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sadaka ya kuteketezwa makuhani walikuwa hawagusi hata kifinyango moja. Kwa nini? Yote natakiwa itolewe, iteketee kwa ajili ya huyu mtu apatane na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu yote ilikuwa inateketea, isipokuwa tu ngozi, walikuwa wanachuna ngozi wanatupa, lakini nyama yote na matumbo na kila kitu na miguu ilikuwa inaoshwa vyote, makuhani vyote wanaviweka, wanaosha yale mautumbo, wanaosha na kila kitu, wanakamua kamua yale machakula na ile, vyote vinateketezwa, miguu yote inateketezwa, alafu inakuwa harufu nzuri ya kupendeza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, katika majira ya Pasaka ni vizuri tukajikumbusha ama tukajifunza, amen, jinsi gani sisi tunaweza kufanyika dhabihu. Neno dhabihu maana yake ni sadaka ya kuteketea. Bwana asifiwe sana. Sasa leo tuteketei, lakini Mungu anasema dhabihu iliyo hai. Jinsi gani tunaweza tukafanyika dhabihu ambayo sio kwamba inateketea motoni, ni dhabihu lakini iko hai. Namna gani tunaweza tukafanyika dhabihu iliyo hai? Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu iliyo hai inayokubalika mbele za Mungu. Maana yake ni hivi, hatupaswi kuabudu ama kufurahia Pasaka pasipo kurudi kwenye foundation, pasipo kurudi kwenye msingi na kuelewa hasa ni nini tunatakiwa tufanye. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri tuelewe, tunapotafuta kujifunza tunawezaje kuwa dhabihu iliyo hai, ni vizuri tuelewe kwamba kifo cha Yesu pale msalabani kilikuwa ni kitendo kikamilifu cha utii, utii mkubwa sana wa kutii kuyafanya mapenzi ya Mungu. Narudia tena, tunapotafuta kujua, kujifunza Namna gani ninaweza nikatoa mwili wangu kuwa dhabihu iliyo hai? Ni vizuri tukumbuke, ni vizuri tujue ya kwamba kifo cha Yesu pale msalabani, kile kifo kilikuwa ni tendo kamilifu, tendo kamilifu la utii, utii wa kufanya mapenzi ya Mungu. Kifo cha Yesu kilionyesha utii mkamilifu wa Yesu Kristo. Kifo cha Yesu kilionyesha utii uliokamilika, si utii robo. Maana unaweza ukatii robo. Bwana asifiwe sana. Kwamba unafanya alafu kingine unaacha. Amen. Lakini kitendo cha Yesu, kifo chake pale msalabani kilikuwa ni utii mkamilifu. Sasa tunapoelewa hivyo, ndipo tunapotaka kuanza kurudi tujiangalie na sisi. Bwana asifiwe sana. Hebu turudi kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 7 hadi wa 9. Waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ile ya 2 mstari ule wa 7 hadi ule wa 9. Waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mstari wa 7 Biblia inasema, Wafilipi 2:7 hadi 9, mstari wa 7 neno la Mungu linasema, bali alijifanya hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hivi, kitendo cha Bwana Yesu, ama niseme kifo cha Yesu pale msalabani, kilikuwa ni kitendo kikamilifu ama tendo kamilifu la utii uliokamilika katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sasa ukisoma mstari huu wa 8 anasema hivi, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Manake ni utii mkamilifu, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunapokuwa kwenye Pasaka, kiini ni kujinyenyekeza na utii wa Yesu. Kama asingetii mpaka mauti ya msalaba, usingekuwa hapa leo. Hivi mnaelewa ninachokisema? Yaani Yesu asingekuwa na ule utii, utii hata mauti, mauti ya msalaba. Angesema msalaba hapana, labda mnipige mawe, na tusingeokoka. Angesema mauti ya msalaba no, labda tu mnichome mawe, no, tusingeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake utii wa Yesu ulikuwa ni utii mkamilifu, kilikuwa ni kitendo kikamilifu kinachoonyesha utii mkamilifu, ambao utii mkamilifu ukasababisha Yesu Mungu afurahi. Anasema akamwadhimisha, manake akafurahia utii mkamilifu, akamwadhimisha, manake akamfurahia vile alivyokuwa ametii kikamilifu, Akamwadhimisha, manake aliona huyu ndio mwenyewe, akamwadhimisha. Katika kumwadhimisha nimpe nini huyu? Jina linalopita majina yote. Kumwadhimisha. Kama utii wake usingekuwa utii mkamilifu, tusingekuwa na jina linalopita majina yote leo. Kama utii wa Yesu usingekuwa utii mkamilifu, jina la Yesu lingekuwa kama jina la Jobu SEMBUCHE. Kama asingekuwa na utii mkamilifu, jina la Yesu lingekuwa tu kama jina la Abeli Machui, lingekuwa jina ambalo haliwezi kufanya lolote. Nguvu ya jina la Yesu inatokana na utii mkamilifu wa Yesu Kristo. Hiyo ndio uelewa wa Pasaka. Kiini ni nini? Kiini ni utii, kiini ni unyenyekevu wa Yesu. Sasa tutafanya yote, tutabeba matawi ya mitende, sawa. Tutafanya yote, tutavaa nguo nyeusi Jumaa Kuu, sawa. Tutafanya yote, wengine wanapaka majivu potelea mbali, sawa. Tutafanya yote, lakini kama hurudi kwenye msingi, kama hurudi kwenye msingi huu ambao Yesu ametujengea, it is nothing, hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu lazima tuujenge katika msingi ambao Paulo anasema msingi ni nini? Itoeni miili yenu kuwa dhabihu